Wakati mtu ako idle, huwa anafikirianga mambo mengi sana. Na mengi ya haya mambo yanakuanga mabaya. Machache ndio yanakuwa mazuri, lakini mengi zaidi yanakuwa mabaya. That's ukiwa idle. So mi wakati nilikuwa idle, nilianza tu kufikiria, lakini yangu yenye nilikuwa nafikiria hayakuwa mabaya, ilikuwa mazuri. So nilikuwa najifikiria, yaani Mungu angenipea tu uwezo. Wakati huyu mwanamke, huyu bibi ya OCS mchawi, alikuwa anateremsha akina Fredrick kwa kale kanjia. Yaani Mungu anitoe tu hapa vup, na niende tu kwako kabarabara na nianguke mbele ya DCI Fredrick na Senior Dev vup, na niamuke na nishike Senior Dev mkono na nishike DCI Fred mkono na niwaambie, Senior Dev, my son, you are the chosen one. DCI Fredrick, you are the servant of God. Go back to where you came from. Go back. There is danger. Go back. Na unajua Senior Dev anapendaga kuuliza uliza maswali. Najua Senior Dev angeuliza, kwani ni nini? Ni nini iko mbele? Turudi kwa nini? Na mimi namwambia, my son King David, I said go back. Wakiinsist, wakianza kuulizana ulizana maswali, wakiangaliana angaliana, mimi ninawashika mikono by force niwarudishe kwa gari na ni make sure wametoka pale wamerudi Nairobi. Okay. But unapata kumbe ulikuwa na imagine tu. Hey, ni maajabu. Anyway, come back to the business. That was just by the way. Hey, hope mnaona vile mambo yanaenda. Guy. Wacheni niwaambie. Senior Dev, you are the chosen one. Senior Dev, uko na roho ya utu, unatumika na Mungu. From now henceforth, make sure your team is prayerful. Kazi ya kusaidiana, hii kazi unasikia mtu amejitolea yeye ndio kusaidia. Be prayerful. Your team must be prayerful. Your team must be prayerful. Mnaona Dan Wema vile anafanya kazi yake. He is always on God. He is always on God. Kwa sababu huwezi niambia Dan Wema tangu aanze kazi yake hajaingia kwa boma ya wachawi. Hajaingia kwa boma ya waganga. Ameingia mingi sana. But God always protect him because ako prayerful. Tycoon, jifunze kuomba. Team Senior Dev, always be prayerful. Mliona DCI Fredrick si mtu wa kutumia anointing oil. Now the person who will serve DCI Fredrick here is Senior Dev. Senior Dev, go Pastor Nanza akupee anointing oil, ama Pastor J akupee anointing oil, ama Pastor Joshua akupee anointing oil. Mkae nao kama silaha. Shinda ukikuwa na Biblia kila mahali. Anointing oil bebea kwa mfuko. Na unajua Mungu, shetani anafanyanga maajabu. Shetani anajua Senior Dev is a man of God. That's why ulisikia aliingia ndani ya Freddy. Shetani aliingia ndani ya Freddy, Freddy, ukasikia Freddy anaambia Senior Dev, endea simu ya huyu mwanamke kwa gari. Shetani alijua kuna kitu inaweza fanyika. Maana Senior Dev at least ako karibu na Mungu. At least anaombanga. Na shetani alijua Senior Dev akiingia pale kwa nyumba na akutane na hizi vitu, anaweza anza kuomba na vipomoke. That's why mlisikia shetani aliingia kwa DCI Fredrick akaambia Senior Dev, Senior Dev endea simu, mimi nibaki. The moment walibaki, huyu mwanamke akaanza kuconvince DCI Fredrick waingie wapi? Kwa nyumba. That's why niliwaambia huyu mwanamke wakati alienda kule, alikuwa anaenda kuprepare zile vitu zake, uchawi wake. Alikuwa anaenda kuprepare uchawi wake.
Alikuwa anaenda kuziweka ready, maana alikuwa alishajua ameshateka akili ya nani? Ya Fred. Fred si rahisi kuingia pale. Mauchawi zilikuwa zimeshafanywa. Fred hakuwa rahisi tu kwa ati tuende na Fred anaenda. Wakati mlikuwa mnasikia Fred akisema ninasikia baridi, nasikia baridi, hata niletee jacket kwa gari, nasikia baridi. That's where urogi ilikuwa inaanza. That's where hizi vitu zilikuwa zinafanyika. Zilikuwa zinafanyika until alijikuta anajipeleka kwa ile nyumba, na kumbe ni nyumba ya miungu ya huyu mwanamke. But tusiworry sana. Don't worry. There is no day nguvu za kishetani zitakuja kushinda Mungu. Senior Dave, DCI Fredrick ataombewa, atakuwa sawa. That's normal. Wakati Senior Dave alienda kwa kina DCI Fredrick na akakula nyasi, Pastor Josh alimwombea akakuwa sawa. Hakuna kitu ambacho Freddy atabaki mwendo wazimu. Yani tuna in what other words tunaweza sema tu ana feel, tuseme tu ana feel headache. Hakuna uchawi uko pale. Maana najua wakati Pastor Joshua atakutana na DCI Fredrick, hiyo ndio kupona kwake, atakuwa amepona. Don't worry anything, my people. Don't blame anyone. But what we need to tell Senior Dave and his team, just to be prayerful. Prayerful. Tuseme kama vile DCI Fredrick alifanyia hiyo kitu na alibaki na cameraman. Unajua cameraman kama angekuwa mtu muombaji, Yange kama angekuwa yule mtu ambaye anajua kuomba, angepambana pale, at least kungekuwa na utofauti kidogo. Lakini our people don't pray. But we don't blame them because hii kuomba hata si ya kila mtu, si mnaelewa? Hii kuomba haikuangi ya kila mtu. But ukifunzwa, unajua ukienda kwa Roma unafanya chenye Waroma wanafanya. So kama timu ya Senior Dave ingekuwa inaomba sana, ama kama angekuwa anafuata mfano wa Senior Dave, akina Tycoon, kama angekuwa wanafuata mfano wa Senior Dave, the moment Tycoon aliingia kwa hiyo, alirudi kwa kufanya kazi na Senior Dave na apate kila mtu kwa Senior Dave ako prayerful. Senior Tycoon pia angeendelea kuwa prayerful. But wanaachia mtu mmoja anakuwa prayerful. And how I wish missions kama hizi, at least hata kama Tycoon angebaki, Elvo aingie. Missions kama hizi za OCS. Tycoon abaki, Elvo akue. Because hii mission, it's a mission that you must be prayerful. Ni mission ya waganga. Na hapa inafaa tushukuru Mungu sana. Tushukuru Mungu. We have to thank God. Senior Dave is alive, Tycoon is alive. You don't know wakati ambapo DCI Fredrick alifanyia kile kiuchawi na akaruka akili na ako na bunduki. You don't know kitu yenye ingetokea. My people, we have to thank God. Ai, we have to thank God. Umeshairuka akili na uko na bunduki na unajua vile inatumika. We. Yaani kama Senior Dave wametoka pale na DCI Fredrick na Tycoon na hawajafanyiwa anything. I will thank God. Maana DCI Fredrick na ni uzuri kitu haikimwambia toa bunduki. Maana kama kitu ingempeleka kwa bunduki, hata DCI, hata Senior Dave angepigwa risasi. Tycoon angepigwa risasi. Sasa hii tungekuwa tunalia. But we thank our God. What happened has happened. We have just to pray for them. But tuombee pia wao wakuwe wale wa kuomba. Every time they should be praying. Before they enter somewhere, they have to pray. Hata ambie wale watu, hebu tuombeni. Kama kulikuwa na mtu prayerful pale, wakati walifika pale hapo kwa kinyumba hapo penye walikuwa wanakaa hapo kwa benches, wakati walifika pale kwa hizo viti wamekaa, before hata waanze kufanya my introduction, wangeambia huyu mwanamke na huyu mzee, let us pray first. When wakikataa, when they deny prayer, you have to pray by force. Utaona maajabu. Kila mtu ataenda chini. You have to pray by force. Hata zile miungu ambazo zilikuwa kwa nyumba zingevunjika. But with the time, I know God will do great things. God will do marvelous things. Kuna siku atawabadili. Kama Tycoon ajui kuombanga, Tycoon atakuja kuomba.
Hawa watu wote watakuwa prayerful, maana kazi yenye unafanya ni kazi ngumu. Wanakutana na kila aina ya watu, kila takataka ya watu, wachawi, sijui wa magaidi, yani kila aina ya watu wanakutana nao. But let's hope things will be fine. Things will be fine. Things will be fine. Now you know the real woman of OCS. Yeah. Hata Mungu anakuanga na sababu. Mungu alitaka kuonyesha Senior Dave this woman, which type of this man is. Vitu hutendeka na zikiwa na sababu. Mungu hufanya vitu zitendeke, yani zinakuanga na sababu. And labda hata Mungu alitaka kutumia chance aonyeshe Senior Dave labda kitu inaweza kuwa inawakula hapa Kenya hata kabla tufike wapi Zanzibar. So kwa ile kichumba kumbe ni ile nyumba ni kumbe kinyumba cha miungu. Nao kama watakuwa na backup mzuri warudi pale na mapastors, Pastor Joshua. Kama Pastor Jay angekuwa mzima wangeenda pale. Watoe hizo miungu pale. Watafute backup. Mimi najua DCI Fredrick atakuwa sawa. Hakuna mauchawi hazishindangi God, my people. By kesho tutakuwa tunasikia taarifa nzuri. Me I know and I believe it. I know. So sisi kazi yetu ni kuomba. Penye watahitaji usaidizi tunapeana. Kama ni wa kifedha, kama ni tutapeana. But let's keep them in prayer. Prayer is the key for everything. Bye bye. Subscribe.